Karibu tena. Kiongozi wa ODM Raila Odinga leo amekutana na viongozi wanawake wa Jubilee na ODM pamoja na wanaharakati wengine kupigia debe BBI. Raila amesema kuwa safari ya kuhakikisha kuwa BBI inapitishwa katika kura ya maamuzi imeanza na akawataka Wakenya kuunga mkono dhana hiyo.
Ile Council ya Governors watakuwa wanachagua watu wawili katika Commission for Revenue Allocation. Mmoja atakuwa mwanaume, mmoja mwanamke. Alafu vile vile itakuwa na economic empowerment sawa sawa. Zile opportunities ambazo ziko zitakuwa sawa. Wakina mama wataweza kupata mkopo, yale women SACCOs, kutakuwa na pesa ambayo inawekwa pale na amlipi riba interest kwa miaka 5. Unaweza kukopa hiyo pesa. So kuna mambo mengi mazuri ambayo iko ndani ya BBI ambayo itaempower akina mama waweze kuinuka kutoka katika hali ya ufukara katika hali ya afueni. Mimi najua, huyo Carol huyu aliambia nyinyi yeye ni neighbor yangu. Yeye anaishi huko Jerusalem. Na mimi nimelelewa Jerusalem. Iko bus stage pale ambayo inaitwa Odinga bus stage. Hapo ndio tulikuwa sisi tunashuka. Hapo tena inaitwa hiyo nyumba yetu inaitwa State House. Na mimi nimekaa hata Kaloleni. Nimekaa hata Shauri Moyo. Na mimi ni mtu wa Kibera. Si mimi ni mtu wa Kibera. Mimi najua ufukara, shida ambayo iko katika mji yetu hii. Vitongoji duni. Unaenda mahali maji hakuna, choo hakuna, nini? Saa ingine na wale wenye manyumba vile vile ni hao wenyewe. Leo amepandisha kodi ya nyumba, tena kesho ukichelewa kulipa unakuta mlango imetongolewa au paa mabati ingine imetolewa huku juu, nanyeshewa na mvua. Sinajua hiyo ni hali ambayo tunaweza kubadilisha. Tunaweza kubadilisha hali hiyo ili tuboreshe hali ya maisha ya watu wetu, watu wa chini huko chini.
Na kiongozi wa KANU Gideon Moi ameongoza mkutano wa wanasiasa wengine kupigia debe BBI katika kisiwa cha Faza, kaunti ya Lamu, alipowahimiza wenyeji kuunga mkono serikali ya Rais Kenyatta katika azma hiyo. Aliwaambia wakazi kuwa BBI ndiyo njia ya pekee kuhakikisha kuwa Wakenya wote wanafaidi na maendeleo kutoka kwa serikali. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo pia walitangaza kuwa mgombea wao urais ni Gideon Moi.
Chairman alinipatia barua ambayo wanataka equipment mbili ambayo itawasaidia kupima wamama. Ningependa niwaeleze hiyo kazi si kazi yenyu tena. Hiyo kazi ni ya nani? Na captain ako nyuma yangu hapo hapo. Na wamama, tafadhali, nikiwasaidia hata nyinyi unajua. Si unajua hii maneno ya kusema ati Lamu hakuna watu, bas maneno hiyo umalize wa huko.
Na mtazamaji, na sasa tugeukie masuala ya afya ambapo wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamikia serikali za kaunti kuchelewa kulipa fedha za bima ya afya na hata kulipa mikopo ya benki waliochukua hata baada ya kukatwa fedha hizo kutoka kwa mishahara yao. Wahudumu wengi wa afya sasa wanalalamikia hadhi yao kushushwa kwa kukosa kulipa mikopo wanayodaiwa na wengine hata kunyimwa fursa ya kuchukua mikopo mingine baada kunradhi mtazamaji, na hata kunyimwa fursa ya kuchukua mikopo mingine baada ya majina yao kuwekwa kwa kundi la wale ambao hawana uwezo wa kulipa mikopo au CRB, kama anavyoarifu Beldin Waliaula.
Imekuwa kama msumari moto juu ya kidonda, huku wahudumu wa afya sasa wakihangaika na madeni ya mikopo ambayo hawajalipa. Kwa mfano, matabibu katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia kuwa fedha ambazo zinafaa kukatwa kutoka kwa mishahara yao kulipia mikopo ya benki na hata bima ya NHIF hazijakuwa zikifanywa hivyo na serikali ya kaunti hiyo. Kwa mfano, kwenye stakabadhi hii ya mshahara, tabibu huyu amekatwa shilingi 29,000 ili kulipia mkopo wake wa benki ya Kenya Commercial Bank, lakini fedha hizo hazikuwahi fikia benki hiyo. Hii imesababisha benki hiyo kumwandikia barua ya kumtaka alipe deni lake chini ya siku 7 zijazo, au jina lake liwekwe kwa wale ambao huwa hawalipi madeni maarufu kama CRB. Ila hayuko peke yake. Kwa stakabadhi hii nyingine, mhudumu huyu wa afya amekatwa shilingi 24,134 ada ya kulipia mkopo wake wa benki ya Cooperative Bank, lakini fedha hizo pia hazikuwahi fikia benki hiyo. Hii ikachochea benki hiyo kumwandikia mkuu wa kitengo cha fedha kaunti ya Mombasa barua mnamo tarehe 3 mwezi Disemba wakidai ada ya mikopo ya miezi ya Agosti, Septemba, Oktoba na Novemba mwaka 2020. Serikali za kaunti sasa zinaipia lawama serikali kuu kwa kuchelewa kutoa mgao wa fedha. Wahudumu wa afya wamekuwa wakitaka kupewa bima ya afya na fedha wanazokatwa kugharamikia bima ya NHIF na kulipa mikopo yao kufanywa hivyo kwa wakati, kwani bila bima hiyo kulipwa hawawezi kuitumia kupata huduma ya afya wanapokuwa wagonjwa. Ila baraza la magavana linasisitiza malalamiko yao hayafai kupelekea kuwa na mgomo wa kitaifa.
Counties are dealing with them. Furthermore, we have unions at the county level. Those unions at county level are able to deal with the governors at that particular level. Why do you escalate these issues that are county specific to all counties and you call a national strike?
Katibu wa muungano wa wauguzi anasema ana imani finyu kwa serikali za kaunti kutatua matatizo yao.
So if the county government thinks that they have their own money, they want to run their own government, then they should generate adequate revenue to run their own government and their own budget. But as long as they are still depending on consolidated fund and money allocated to them from the national parliament, they will have to allow the issue of remuneration to be discussed at the national level. Because even if you discuss with the county government today, they will not have that extra money unless it's approved by the national government. Then there's the issue of the SRC also.
Sasa ni kusubiri iwapo baraza la magavana litawanusuru wahudumu hawa wa afya, ila kwa sasa wataendelea kuwa katika hali ya sintofahamu kwa muda. Beldeen Waliaula, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Nitakuwa narudi tena mwendo wa saa 1 na mengi zaidi. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kutazama KTN News.